Mambo vipi? Leo nataka ufahamu jina ambalo Loveness ameweza kumpatia mtoto wake. Tunafahamu kwamba Loveness recently alitoka kujifungua, and of course taarifa zote ziko hapa kwenye chaneli yetu. Kwa hiyo baada ya muda kidogo hatimaye nimeweza kudaka ama kufahamu jina ambalo Loveness ameamua kumpatia mtoto wake, na kidogo limewashangaza watu baadhi ambao wanaelewa situation ambayo inaendelea na kujiuliza why Loveness kaamua kufanya kitu kama hiki, lakini nitakwambia kwamba hilo jina ni la nani mpaka mwisho wa siku Loveness kaamua kulichukua na kulitumia kwa upande wa mwanaye. Lakini pia nimetengeneza taswira mpya ya kwamba huenda kuna kitu ambacho tulikuwa hatukijui, na baada ya Loveness kuweza kumpa jina huyo mtoto, basi kila kitu tumeshaanza kukitambua wazi kabisa. Lakini kabla sijafikia hatua kukwambia jina la mtoto wa Loveness ni nani na kwa nini akampa hilo jina, mimi nikwambie tu kwamba tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Najua unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao unamkubali sana Loveness, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Lakini pia kumbuka kwamba tuna updates nyingi sana za kukuletea hapa kwenye channel yetu. Kwa hiyo ukiwa umesubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri zaidi ya wewe kupata updates kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea huko mbele. Mimi naitwa Gabi Official na kama kawaida hii ni Bongo Vibe, channel yako namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zote kuhusiana na mastaa wa movie, lakini pia story kuhusiana na macelebrity wengine unakuwa unazipata hapa on time kabisa. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho kapate kufahamu jina la mtoto wa Loveness ni nani. Lakini kama ambavyo tunakumbuka ni kwamba Loveness tangu ameweza kuzaa ni kama vile haonekani sana kwenye kamera. Hatumuoni akiwa anaigiza na Kelvin, hatuoni ule ukaribu ambao tulikuwa tunashuhudia kitambo, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wana doubt, wana wasiwasi pia kwamba inakuwaje, huenda watu wawili wameachana na vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba Loveness, kama nilivyokuwa nimekwambia kwamba kilichokuwa kimemweka mbali na Kelvin ilikuwa ni hali ya ujauzito aliokuwa nayo, and that's why akawa mbali zaidi na Kelvin. Lakini baada ya hapo sasa Loveness kama nilivyokuambia kwamba alikuwaga amejifungua. Kwa hiyo baada ya kujifungua hatimaye sasa niweze kupata, amempa mtoto wake jina la Irene. And of course mtoto wake unamuona hapo kwenye screen, amempa mtoto wake jina hilo hapo hivi la Irene. Sasa shida sio jina, ila jina lilikuwa la nani hasa? Hapo ndio kipengele kinapokuja kuanzia, ambapo watu wengi wamebaki kujiuliza majina mengi, especially wale watu ambao wanaelewa kwamba hili jina la Irene limetokea wapi, kwa sababu tunafahamu kwamba watu wanajua Kelvin pamoja na Loveness ni mtu na bibi wake, yani hili halina doubt. 80% ya mashabiki wanaelewa hivyo kwamba Kelvin na Loveness ni mtu na bibi wake, ukiachana na 20% ambao wengine wanaamini okay, hawa watu ni wanafanya kazi tu. Sasa kutokana na hicho ni kwamba mamake na Kelvin jina lake halisi kabisa anaitwa Irene. So imagine mtoto wa Loveness anakuja kupewa jina la Irene. Kwa hiyo ni kama vile Loveness kachukua jina la bibi wa mtoto, kama kweli Loveness ni mpenzi wake na Kelvin. Kwa hiyo Love kachukua jina la bibi yake na mtoto na kuweza kumpa mtoto wake. Kwa hiyo ni kama vile mtoto amerithi jina la mama wa baba yake ambaye ni Kelvin. So una maoni gani kuhusiana na hii jina? Ni zuri au ni baya? Lakini pia kwa wewe ambao ulikuwa huamini kwamba Kelvin na Loveness ni wapenzi, vipi umejisikiaje baada ya kusikia hiki kitu? Unadhani kweli hawa watu wawili ni wapenzi au Kelvin ameamua tu kusuggest kwamba jina apewe mtoto wa Loveness lakini huyu mtoto sio wa kwake? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, lakini nachokuomba usisahau kusubscribe kwa sababu yajayo huenda akakushangaza zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video. Bye bye.